TTI kwa uwazi, na tukishatoa hapa pesa principals, kama principals wenye wako hapa, sidhani kama kuna shule itapata less than 100,000 bursary. Kama hakuna shule itapata less than 100. So ikija wewe unaweka hayo majina kwa notice board, because pia huko kwetu tunaweka hiyo majina kwa notice board. Very clear. Na wale wako na population ya juu, of course you can't compete. Na kumbuka nyinyi principals, hasa wale wa day schools, wakati kulikuwa na corona na muko katika shule, hata kulipa wanafunzi hata wako kwa shule, hata kulipa wafanyakazi mishahara ilikuwa tabu. Mimi nika authorize before even committee ikae ya kwamba tafuta 100,000 kwa kila shule mpeane. Si ilifika ndugu yangu, dada yangu, hamukupata? Ilifika. Alafu wale wa vitina wenye hawajui ofisi na run namna gani pesa ya serikali, kama sasa hivi unaona hizi project zenye unasikia hazijaisha, hazijaisha. Pesa ukipropose iende huko. You can imagine hata pesa za last year development hatujapewa. Na court list ndio nimeambiwa imeingia jana, yaani approved projects. Supplementary budget ndio hii tunapitisha. So the little they will give us, hizo project tutamaliza. Na ninawaambia ya kwamba wale basi East Bumula, I have built 52 schools. 52 schools. Ukicompare unacompare na yule alikuweko na wale wengine walikuweko kwa miaka ambayo mimi nimekuwa katika ofisi. Nimesikia leo mtu anatafuta kura kwa redio akisema ya kwamba kule wanajenga ghorofa, yeye hajengi ghorofa. Acha niwaambie, Bumula hii I have over 150 public schools. Ukisikia constituency kama Sirisia hii, it's a half my constituency. Kimilili is a half my constituency. Webuye West, Webuye East is a half my constituency. Kabuchai is a half my constituency. Utaenda constituency ingine iko na public schools sita tu, six. Yet we get the same amount. Development amount the same. Mwingine anawadanganya ati akienda bunge atabadilisha hiyo formula ya kupeana. Sisi wenye tuko na constituency kubwa katika bunge hatuwezi pita wabunge 40. Na katika bunge it's a house of democracy. You persuade people to agree with what you are tabling on the floor of the house. Sasa watu 40 out of 300 and plus, wale wa constituency kidogo kidogo, utawanyang'anya namna gani hiyo pesa? Unless president mwenyewe akae na wapitisha as an executive order, wabadilishe hii njia ya kupeana pesa, ndio sisi wale wako na constituency kubwa, ama vile wataenda kukawa tena constituency tupaatike, because na registration ya mwaka huu tumefikisha hiyo threshold ili Bumula ipate constituency ingine, or else you cannot. Elimu.